Naona mafunzo ya Jovin pamoja na Victor anafanya kazi vizuri. Karibu sana mgeni.
Asante sana, nashukuru.
Naam, na nimependa sana umemvalisha hapo mic. Lakini kipindi kile najua kipindi kile ukisogea tu kidogo, yani hapa yani aidha umeitwa bwana, kuna hili na hili na hili, unakumbuka nini baada ya kumwona mwalimu?
Nitasema kwa nini nimemvalisha. Nimekumbuka kuna siku niliwahi kutega, nilikuwa hostel. Kuna baridi, of course mimi nimesoma Kigoma Kakonko sekondari. Kwa hiyo wenzangu hapo darasani, kwa sababu kuna baridi, alafu mimi unajua tuna watoto wa daa tujazoea mambo ya baridi. Kwa hiyo nikalala.
Yote.
Kila siku wanasema tu naumwa kipindi cha baridi. Siku hiyo akatoka ofisini akanifuata. Akanikuta nimelala.
Baada ya hapo
Nilienda darasani kiukweli.
sawa. Mtazamaji, tupo na mgeni hapa na bado tupo kwenye yaliyojiri ndani ya habari, na lakini kuna jambo kubwa sana ambalo yeye analo na nataka aliseme kwetu. Karibu sana kwenye kipindi.
Nashukuru sana, asante sana, asante sana.
Naam. Sisi tupo na bahati nzuri umemwona mwanafunzi wako pia.
Nipo na mwalimu leo.
Naomba usiseme alikuwa na tabia gani.
Mimi nilikuwa na tabia njema ndugu yangu. Usinimalize kwa sababu tu umeona hapa pakuniua hapakosekani.
Mimi nimefurahi na kabla sijajitambulisha, kwa kweli kwangu imekuwa surprise, na ninafurahi kwa sababu nimeyaona mafanikio.
Ndio. Ndio.
Unajua, unapomfundisha kijana alafu anakuja kuwa msaada kwa taifa la Tanzania, binafsi najivunia sana, najivunia
Ndio. Ndio. Sahihi. Safi sana.
Makofi kwa mwalimu jamani, sio kwangu.
Tumempigia. Sio kwako, tunampigia mwalimu.
kwa kweli, kwa kweli.
Ni kweli najua.
Amekufikisha hapo ulipo.
Na hata yeye amefuata maelekezo.
Ndio.
Kwa wakati mwingine tunao wengi tunaowafundisha, lakini sio wote ambao baadaye wanakuja kuwa msaada kwa taifa. Kwa kuna swala la kufundishwa jambo moja, lakini ukafundishika ni jambo lingine.
Amen. Ukafundishika. Hilo ni lingine.
Jambo lingine.
Mimi ninaitwa Mwalimu Zamoyoni William Uzare,
Ndio. Niliposikia Zamoyoni nikajua kuna mchezaji mmoja zamani aliwahi kucheza Simba na Yanga, Zamoyoni Mogela, akaitwa mpaka DHL.
mwenye magoli ya dhahabu.
Miaka 80 tulienjoy sana, ule bwana alikuwa anapiga sana mpira yule.
Vile viatu vikapewa jina.
DHL tulivaa vile. Karibu sana mwalimu.
Asante.
Naam.
Na pamoja na shughuli hizo za kitaaluma kama mwalimu, ninafanya pia shughuli zingine.
Ndio.
Naam.
Mimi ni mshereheshaji,
Okay.
MC.
MC au Amidi.
ni MC, na kwa level yangu sasa nimefika kuwa profesa MC.
Master of Ceremony.
Okay, hongera sana.
Oh.
Zina level sasa, nimefikia kwenye level hiyo.
Okay.
Ninafanya shughuli mbalimbali za kijamii za kawaida, lakini pia kwenye shughuli za kiserikali.
Okay. Amidi huyo. Tupo na Amidi hapa.
Nimeshafanya shughuli nyingi mpaka level ya kusherehesha kwenye mikutano ya waziri mkuu. Kwa hiyo ninafanya kwa hatua hiyo, lakini pia huku lazima ujue
Okay, hongera sana. Okay. Huwa kuna itifaki kubwa sana pale.
Lazima ufahamu itifaki.
itifaki. Usipojua itifaki ni shughuli
Protocol zinakuwa nyingi sana pale.
Huwezi toboa.
nyingine.
Na wao wanafanya vetting kubwa sana mpaka kuja kuruhusu kuwa pale.
Yeah.
Huwa wamefanya mambo mengi sana najua, kwa hiyo ndo nakupongeza sana kwa hilo.
Na huwa naona kazi za mwalimu wangu, unajua ni moja kati ya ma MC ambao wanafanya vizuri hivi sasa kusema kweli, kwa sababu nikiangalia namna ambavyo anaenda na trend hatoki.
Okay. Okay.
Unakimbizana na hali ya hewa.
Okay.
Ni sahihi kabisa.
Na kuinspire pia siku moja uje uwe MC na wewe pia.
Amina, inshallah.
Karibu sana.
Asante. Nafanya pia kwa shughuli za kijamii, kwenye shughuli mbalimbali, ndoa, harusi na mambo mengine.
Ndio. Okay.
Lakini nilikuja kutafakari jambo moja.
Naam. Ehe.
Hawa maharusi wakati wa shughuli yao wanakuwa wako bize sana, wanachoka, hawaifurahii ile siku.
Ndio. Ndio. Toa sijui wapi saloni, sijui wapi, uende kanisani, wapi, uzunguke ukapige picha.
Kamara kanisani wakapige picha, waende wapi, inafika
Mambo mengi.
hatua
Yaani ikiisha hiyo hivyo watu wengine wanaugua, unajua.
anakunong'oneza pale, anaambia ni hapa nimechoka, hebu jitahidi punguza
Nimechoka.
Kimbiza kimbiza.
punguza ratiba.
Wewe unanong'onezwa.
Mara nyingi sana.
Kimbiza kimbiza.
Mara nyingi sana.
Kimbiza kimbiza, wakati huo wanazengo wenyewe hawataki, wanataka tu wabaki mle.
Mama kashawatangazia majirani wote kwamba kuna shughuli, twendeni tukashughulike, alafu uende.
Alafu maharusi ndio wanasema kimbiza kimbiza. Aisee, kuna mgogoro pale.
Inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo hawapati muda wa kutosha.
Ndio.
Ndio.
Sasa nikaona nije na wazo, na wazo hili nimelipa jina Partner Party.
Ndio.
Partner part.
Party na party.
Partner.
Hapana.
Partner.
Partner alafu
Partner. Part.
Okay.
party.
Partner party.
Yeah, Partner Party.
Partner party.
Yes, yes.
Ndio.
Kwa maana kwamba Hawa ni wenzi, walishafunga ndoa hawa.
Inamaanisha nini? Mm.
Ngoja kwanza. Unajua mwalimu alivyoshare na mimi hiki kitu, ndio maana nikasema kwamba ni vema jamii ikakijua vizuri.
Mm. Ndio.
Vizuri. Kwa sababu ni kitu unique.
Mm.
Yeah.
Ndio.
Unique sana yani. Yaani kitu unajua katika vitu ambavyo mimi napenda ni ubunifu, creativity.
Ndio.
Sasa niliposikia partner, haya.
Nikatamani kujua ni kitu gani.
Na hii inawaleta wenzi pamoja, mtu mke mtu mume, na bahati nzuri siku hiyo kutakuwepo na wanandoa wasiopungua watano ambao nimewasherehesha kwenye harusi zao kipindi hicho.
Mm. Aha, okay.
Kina Lilian wakae pembeni.
Kwa hiyo baada ya kuwasherehesha haukuwaacha tu, ukawafuatilia.
Niliwafuatilia. Mimi moja ya kanuni na huwa nawaambia, nikisherehesha kwenye sherehe yako,
Hiyo nimeipenda. Hiyo nimeipenda. Hiyo nimeipenda.
Mm.
kanuni moja, hakuna kuachana.
Hiyo nimeipenda.
Okay.
Hiyo ndo kanuni ya kwanza.
Nafikiri hiyo ni nzuri.
Hiyo ndo kanuni ya kwanza.
Hamna
Mm.
Kwa kama
kuachana, baki hapo hapo.
Hakuna kuachana.
uliingia bahati mbaya, imekula kwako.
We kama ni ngumi zikwepe tu, lakini baki hapo hapo.
Wewe unataka mrejesho,
Mateso hiyo yakwepe.
Nataka mrejesho.
mnaendelea vizuri.
Yes. Watoto mmeleta, zaeni mkaongezeke.
Okay.
Watoto wapo.
Ndio.
Mhm.
Sasa hawa watu ninawaleta tukae pamoja tuzungumze, lakini pia tukumbushane mambo muhimu sana katika maisha.
Mm.
Unajua taifa hili linategemea sana hawa watu wanaoitwa partner.
Mm.
Ndio.
Mke na mume.
Ili tuwe na maendeleo ya kiuchumi, ya kijamii na jambo lolote, lazima kuwepo na maelewano ya msingi sana kati ya hawa partners.
Ndio. Ndio. Partners hawa lazima waumane, yaani lazima washikane kweli kweli.
Kwa sababu ndo wanaotuletea watoto. Yes, ndo wanaotuletea watoto. Lakini mwisho wa siku ndo wana wajibu wa malezi ya hao watoto.
Ndio.
Ndio, ndio.
Kwa sababu tunapozungumza leo mmomonyoko wa maadili, tunapambana kuangalia serikali imefanya nini na nini, kumbe tunasahau msingi
Ndio.
Mm.
Hapa partners wameumana,
partners hawa.
Kuna mahali pameharibika pengine.
zile pembe nne zile zimekaa vizuri.
Na ndio maana kuna wakati unasikia leo kuna single mother, si kuna nini, kwa
Kuna single baba
Alafu hiyo ni kesi kubwa sana hiyo.
wakati mwingi single baba. Alafu mwisho wa siku mtoto yule anakosa malezi ya baba na mama.
Kuna utafiti gazeti moja lilituonyesha hapa zaidi ya 60% ya watoto wanaokaa kule chanzo ni huku, migogoro hiyo ambayo unaisema havikuumana vizuri huku.
tuambia zaidi ya 60%
Yeah, kwa hiyo tunawaweka pamoja.
Wewe unawatafuta unaweka pamoja mapato.
Sio hao tu ambao nimeshawasherehesha, na waalika na wengine wengi ambao wengine wanatamani kufika.
na wengine. Mm.
Siwazuii wale ambao wanatamani kwenda, kwa sababu ni vizuri ukapata elimu kabla hujaingia ndani.
Mm. Ah, yani wale ambao pengine wapo kwenye uchumba ndio wanataka kuingia kwenye ndoa.
Kina Dula,
Au ni wazuri zaidi kwa sababu
kina Rusi, kina Lilian hao, kina nani, kina Paul.
Dula, ah, mimi bado bwana nini?
Wewe ndio
Bernard,
Mimi bado
utajifunza.
kwamba wewe tayari
mdogo.
Mimi 2012.
ushapita huko.
Bernard tayari anniversary kabisa afike.
Basi natamani bebi wako, partner wako uje naye siku hiyo.
Na namjua na wale wapo simwambie.
Baby Mage, Baby Mage. Alafu bahati nzuri yaani unajua shida ni kwamba wanamjua sana. Mimi unajua hivi vitu bwana shida sana. Naye nije naye.
Uje naye. Kwanza utapata exposure, tutafurahi pamoja kwa sababu utakutana na wenzako wengi,
Okay. Ndio.
Ndio.
tutakula, tutakunywa pamoja, tutatulia, lakini tutapata burudani na tutapata elimu ya msingi sana.
Mm.
Hiyo ndio partner party.
Yaani kama nikiona rumba inavyopigwa pale, yani nashuka na chombo changu kile.
Siku hiyo umerelax, unacheza naye. Sio siku ile ya pilika ya baba mkwe na mama mkwe kwenye ndoa, najua siku hiyo kuenjoy.
Ila VJ
Nilikuwa naona aibu pale.
hakuenjoy, macho yalikuwa ni mengi.
Yes.
Nilikuwa naona aibu pale.
Macho ya Kisukuma alimkazia Anyashimo pale, ngoja tuone kijana anafanya nini na Kimasai.
Na ya Kimasai. Kwa hiyo sasa hivi nashika kabisa hivi yani pale.
Ngoja tukuone.
Yes, unacheza naye, unamwambia maneno.
Mm.
Yapo maneno utakuwa unazungumza naye. Wakati huo utamwambia DJ apunguze kidogo volume ili uweke maneno.
Alafu hiyo vitu mimi navipenda hivyo.
Na kuna watu tangu ya siku ya ndoa yao hawakufanya hicho kitu na imani.
Ndio wanaingia kwenye majukumu bize. Yaani ukishaingia kwenye ndoa bize inaanza.
Mm.
Tutafute maandalizi ya ada, tujenge wapi, tutoke kwenye kupanga na nini, tutafute usafiri wa ndoto yetu, tuanzishe biashara.
Ada za watoto. Mm. Tuanzishe biashara.
Kwa hiyo nakuta mwaka wa kwanza wa pili, kuna mtu nilizungumza naye ananiambia yuko mwaka wa 15 lakini haelewi kama ndoa yake tayari imeshafika miaka 15. Hawapati muda wa ziada wa kutoka.
Na wakati inatakiwa kila siku iwe kama mpya.
Mm.
Ndio, na ndio ndoa.
Yaani mpya.
Ndoa ni kila siku.
Ndio iwe mpya kila siku yani. Kila siku naipalilia yani kitu kipya.
Yeah.
Baby nilishe, sweetie atufanye
Naam.
Yaani hapo bije ndo
hivi, darling,
Yes.
umemfikisha. Yaani hayo mambo.
honey, my baby. Au unashangaa mke wako hujawahi kumuita baby hata siku moja. Ah bwana wewe, oya.
Wewe mama nani, na bahati mbaya wakisha pata watoto basi habari imeisha.
Mwanamke anaitwa hivi.
Wewe mama Naomi, wewe mama Catherine, habari imeishia hapo.
Ah, ah. Huwa hampendi hivyo vitu.
Lakini takiwa utaje kwa jina lako.
Jamani, kubebishwa hakuna expire date, hakuna.
Na haijalishi profesa, haijalishi nini, yani taaluma zote unaziweka pembeni unapoingia kwenye mahusiano.
Wewe simba na ukali wake akikaa pale anatulia, unafikiri mchezo. Kuna mnyama mkali kama simba.
Na huyu kijana wako.
Alafu mimi napenda kuitwa hayo maneno, unajua ila isema mimi naitwa sana hayo majina. Kwa hiyo siku hiyo
Okay, na mke wako basi siku hiyo anaitwa Mage.
Na Mage. Na anaitwa Mage.
Okay, wow, Mage kokote, congratulations kupata mume mzuri.
Dada fulani hivi wa Kimasai mwenye makali zake.
Na hayo ndo nayahitaji. Kuna watu nilikuwa nazungumza nao wananiambia wanakosa hiyo fursa, yaani fursa hiyo wanaipata kabla ya ndoa.
Sasa Lupela umepata uponaji hapa Ndio.
Utaitwa majina yote, utabembelezwa kwa kiwango kilicho sio cha kawaida, lakini once ukaingia kwenye ndoa habari imeisha.
Ndio.
Benie.
Mimi huwa najua ndoa ni jambo lingine na uchumba ni jambo lingine, kwamba mambo huwa yanabadilika.
Yale mambo ambayo unayafanya kule endeleza humo hivyo hivyo. Kama ulikuwa unapeleka sinema.
Kuna mtu wangu mmoja kabla ya ndoa, wakati wa uchumba alikuwa na uwezo wa kuamka hata saa 3:30 hivi usiku akatembea kilomita hadi 5, haijalishi mvua inanyesha au vipi, kwenda kununua vocha ili aweke kwenye simu awasiliane na bebi wake
Na baby.
Ndio.
wakati wa uchumba eh. Lakini baada ya kuingia kwenye ndoa, mke wake mpaka analalamika hivi mara ya mwisho.
Hapigiwi.
Na huwa wanayakumbuka yale mambo. Hivi unajua, kwa mfano, kiboko huwa asahau njia anayopita.
Yes.
Kiboko akiwa anaenda kutafuta majani yale, njia anayopita ndo ile ile, hawezi kusahau. Hata tembo hivyo hivyo. Sasa sisi tuna tabia ya kusahau. Wale wenzetu wanakumbuka.
Ndio.
Asipoyaona kwako atatafuta kwa BJ. Haya. Kwa hiyo partner party.
Yeah. Kwa hawa
Hiki kitu kizuri sana hiki.
yeah.
Hivi ulikifikiriaje kaka Zamoyoni?
Ilikuwa ni muda mrefu, ilikuwa muda mrefu. Unajua kwanza napenda shughuli ya ushereheshaji sana.
Okay.
Nikiwa pale ukumbini
Napenda sana ukifanya vitu.
Una enjoy
najiona kama niko dunia nyingine.
Very good.
Najiona niko katika dunia nyingine.
Penda kitu chako.
Unapowafanya watu wanafurahi kwa pamoja, unawafurahisha, inapendeza.
Ndio.
Sasa wakati mwingine huwa nawaza, nikawaza, nikasema hawa watu siku ya leo wameifurahia. Tunawezaje kukutana tena kwa namna nyingine?
Ndio.
Wajaribu wenyewe kufanya tathmini binafsi wao wawili wakiwa kwenye meza, wakiwa wanafurahi kwamba sasa ni miaka 3, 4, 5.
Ndio.
Kuna lipi zuri zaidi tumelifanya? Kuna wapi yapo mapungufu ili tuyaboreshe?
Ndio.
Lakini ndo sehemu ya furaha, ndo mtoko wenyewe. Wanandoa wengi hawatoki, ndo
Ndio.
Hawatoki, ni kweli.
mtoko wenyewe. Kwa huu unazungumza na wanandoa kwamba wasipange kukosa.
Nakubali. Ndio. Okay.
Okay.
Partner party.
Hawa watu tukiwaweka pamoja, tukazungumza nao, yako mambo mengi sana ambayo tutayaibua yatakayoisaidia jamii ya Tanzania.
Okay.
Sasa wewe mara ya mwisho umemtoa mwenzako lini? Utuambie wewe Mashimba wewe, au wewe Mwajuma wewe ambaye kila siku unarukaruka tu unashindwa kumpeleka bebi wako. Kwa sababu sio sisi tu tuwatoe, si ndio?
Ndio.
Hata wenyewe mume wangu wewe bwana, nimelipia mtoko fulani,
Unapewa surprise.
Unapewa surprise
Yes.
naomba siku fulani, mpaka nguo unamnunulia mmeo.
eh?
Ndio.
Sasa kuna hao akina Mwajuma hao ambao wenyewe wanatakaga sisi tu ndo tuwape.
Ndio kuna wale watu ambao wanasema kubwa hivyo unataka nguo mpya.
Yaani sisi tu ndo tuwape. Unajua kuna mambo yanakwaza sana, yananyong'onyeza sana.
Kubwa hivyo.
Yaani wapi imeandikwa kwamba mwanamume tu ndo ampe mwanamke tu zawadi zawadi na vitu hizo? Haipo.
Utaratibu tu wa kijamii.
Alafu hilo jambo linatafsiriwa vibaya kwenye Biblia kwa wale wa Kristo wanalitafsiri vibaya, lakini kiuhalisia hawa watu lazima washirikiane.
Sawa. Ndio.
Mimi leo siwezi kubisha kwa sababu mwalimu wangu anaweza akanipiga makofi hapa.
Washirikiane aswa
Tena ukae kimya, sisi tuongea.
Hawa watu inabidi washirikiane, mke na mume, kila mtu ampe mwenzake zawadi zawadi.
ndiyo, yes, kwamba mwanamke siku moja aandae, anakujua unavaa kiatu gani, anajua
Andaa tu zawadi.
Yeah.
unapenda shati gani, suruali gani, aandae hiyo zawadi afu akupe
Akupe.
Unaweza ukanunua zako hata socks ukaja pale kwenye partners party ukampa surprise.
Kama hivyo ananunua na kupeleka kwenye partners party.
kabisa,
Akashangaa, ukamshangaza pale kwenye umati wa watu.
alafu ataongeza upendo, alafu akili itarelax, mtawaza maendeleo
Alafu kuna kitu umekisema Lilian cha akili sana.
Swadakta.
Yaani unajua, ngoja nikwambie, siku hiyo kama unaenda kwa mfano pale, unaweza ukaamua tu. Umeficha ile zawadi. So unakumbuka ile wanavyosemaga sio kamtafute, unaenda kumtafuta,
Kamtafute.
kwenye
Na
alafu eti
sendo.
ukikumbuka mara mwisho ulimtafuta kwenye sendo.
ukimaliza unampa sijui unamvalisha saa au unampa kitambaa unafanya nini. Sasa siku hiyo pia unaweza ukaact kama hivyo siku hiyo, si ndio?
Ndio.
Katengeneza hata mpango tu na ndugu yangu hapa au MC wa shughuli siku hiyo.
Inawezekana
Bwana, mimi nitaenda kumtafuta alafu nikimpata nampa surprise ambayo haijui. Hivyo unajua utaongeza mapenzi asilimia ngapi? Yaani ile graph ile.
itanyanyuka ghafla.
Na kuna watu ambao hawafahamu ampe mwenza wake zawadi aina gani. Sasa pale pengine unaweza ukaona, aha, kumbe zawadi hizi ndio huwa zinatolewa.
Ndio.
Elimu unaendelea kuipata popote wakati wowote.
Elimu unajifunza.
Unaona aha, kumbe inafanyika hivi. Na kuna wengine pale utawakuta wanafurahi, utaona ala, kumbe inapendeza hivi, kumbe watu wanaishi hivi.
Kumbe wanaishi hivi, okay.
Ujifunze kwa wenzako.
Kwenye wengi pana mengi.
Kuna mambo kwenye miti mingi.
Hapakosi.
Kwa hiyo ni muhimu sana watu wakaja tukashare pamoja. Najua watakuwepo watu ambao wana ufahamu wa aina tofauti tofauti katika jambo hili.
Yani kweli.
Unaona? Kwa hiyo wameishi katika ndoa yenye furaha, nao wafahamu, ambao wanatamani na watu wengine waishi hivyo katika hali hiyo. Kwa hiyo hao watu ni muhimu sana siku hiyo, na watapata fursa ya kuzungumza, kushare na watu wengine. Itakuwa nzuri, itakuwa nzuri. Achana na mambo mengine yote tunayoyafahamu ya kawaida, maana huwezi kukaa masaa kadhaa bila kula, bila kunywa na vitu kama hivyo, ni vitu vya kawaida.
Haya hata nyumbani hapo, lakini kimsingi ni yale mengine sasa.
Yes. Yale ndio muhimu sana
Sasa kwenye rumba pale.
Na mnaweza mkawa mmekorofishana korofishana huko, mkatafuta muda mzuri pale, mkapata kumbukumbu yenu nzuri.
BJ, BJ, BJ. Pale yani
kabisa.
Mnaweza mkashangaa kila siku mnagombana tu.
mnaitwa majina
Shida nini?
Alafu shida zikaenda kuishia humo siku hiyo.
Shida zikaisha.
Toka hapo safi.
Sababu nyinyi kila siku mnaonana nyinyi tu mule ndani, mkiingia ukimtoka namkuta Mage, Mage anamuona BJ.
Ukiona kina Jovin, kina Victor, kina Abdalla, ukaona na wakiwa na wenzao, unajifunza jambo jipya.
Yeah. Yeah.
Najifunza na mimi nitakuwepo.
Ni lini kaka?
Ni tarehe 27
Ijumaa.
Ijumaa.
ya mwezi wa pili, Ijumaa, kesho kutwa.
Tena ili tuseme vizuri, tuseme ni kesho kutwa.
Yes,
Siku ya kesho kutwa.
Yaani tuna siku moja tu katikati hapo, Alhamisi.
kesho kutwa. Yeah.
Inafanyika sehemu gani?
Kesho Alhamisi. Shughuli hiyo itafanyika kwenye ukumbi wa Winterfell Nyasaka.
Ule ukumbi mzuri.
Okay.
Pia nilishaenda kwenye harusi pale au kwenye shughuli za kina mama.
Sijawahi. Nafikiri hii itakuwa mara ya kwanza.
Nilishaenda. Okay. Uende.
Tumeandaa ukumbi ule kwa sababu kwanza ni mkubwa, una hewa ya kutosha, unapambika.
Pale pazuri ni pakubwa, pana hali ya hewa nzuri.
Yaani unajua kuna ukumbi unapambika, eh?
Ni kweli.
Unajua binadamu anapenda kukaa mahali pazuri.
Ndio.
Anapenda kukaa mahali pazuri.
Ndio.
Kwa hiyo tuliuandaa maalum kwa sababu ni mahali pazuri. Hawa ni partners, hawa wanandoa. Tunahitaji tuwape burudani ya moyo, waje watulie, wafurahi.
Hawataki sehemu ambayo ina stress.
Kwa hiyo utafanyika mahali pale mapema kabisa kuanzia saa 1.
Okay.
Na kuna watu wamefunga, wanasema sasa nitakuwa kwenye majukumu ya kikazi, alafu tena
Okay. Yeah. Yeah.
Ndio.
nitarudi nyumbani na nini. Kamati imefanya maandalizi mazuri.
Okay.
Ukifika tu getini, la kwanza utakutana na futari.
Oh. Kwa hiyo pale watafuturu.
Si unajua tutakula saa 4, saa 5, tutachelewa, lazima tukutane na
Ndio.
Kwa hiyo unaanza pale, alafu baadaye tena
Aisee, hicho ni kitu kizuri sana.
unaanza nayo. Kwa hiyo utaanza na futari ambayo imeandaliwa vizuri kabisa. Utakutana na supu hapo nzuri, utakutana na tambi,
Ndio.
supu napenda sana mimi.
chai na vyote ambavyo unavifahamu vinavyokuwepo kwenye futari.
Nafuturu pale pamoja na mwenza wako.
Unafuturu na mwenza wako. Ukishamaliza hapo sasa unaendelea kunywa vinywaji taratibu wakati unapata burudani. Kutakuwa na burudani. Unajua kuna watu ni wachelewaji siku zote kwenye shughuli. Sasa hii wakichelewa imekula kwao.
Na Abdalla.
Eti saa 3 yeye ndo anatoka
Abdalla kila siku anachelewa
Natoka
nyumbani.
chelewa.
nyumbani.
Kuna vitu vingi atapishana navyo hapo, kwa sababu baada ya kula na kunywa tu wawili wawili watatu watakao kuwepo pale, wapo wasanii ambao wataanza kuwaburudisha
Ya, ni kweli.
Kina nani?
kwa maneno.
Oh.
Kuna wapo tunaendelea
Au bado hamjawapanga hao wasanii?
Surprise.
kuwaandaa na watakutana nao, lakini moja ya jambo watakutana na live band moja nzuri sana,
Utakuwa unatoa burudani.
Wow.
wataimbiwa maneno ya kimahaba.
Okay.
Sasa kwenye live band hapo.
Kwenye live band hapo.
Ujue mimi ndo rais wa watu wa dance Tanzania.
Okay.
Kwa hiyo nikiona vijana wangu pale, hayo mambo naweza nikalala hata humo humo siku hiyo.
Watu wanaendelea kunywa, wanaendelea kula, live band inaendelea pale.
Kuna live band.
Ukiona imefika hatua unamshika wa pembeni yako.
Muziki wa live. Shike mkono uonyeshe kweli tunapendana.
Utaamua mwenyewe.
Yes, unaenda naye.
Nilishe nikulishe. Unajua hayo maneno eh?
Ila bibi.
Shike mkengele akani. Unajua siku hiyo kama anapata picha ni mambo yatakavyokuwa. Unashika mkono, baba shika mama, mama shika mama.
Unaenda naye. Ni moto, ni moto.
Sasa kuna watu pengine mpaka sasa hivi wanatamani kufika kwenye tukio.
Ila mambo mazuri.
Yeah.
Wanajiuliza tunafanyaje sasa, utaratibu ukoje?
Aha, utaratibu ni mwepesi sana, kwamba ili uweze kula na kunywa na kufurahia, yeah, we enjoy partner party, Lazima uwe na wewe umeshiriki katika kuwezesha jambo hilo.
Kuenjoy partner party. Sawa sawa.
Kwa hiyo kwa mtu na mpenzi wake kiwango kimewekwa kidogo tu cha shilingi 80,000.
Oh.
Kidogo sana.
Mbona kidogo hivyo?
Jamani.
Kiwango kidogo cha 80,000.
Utashiba kweli?
Chakula kimeandaliwa vizuri.
Na dance humo.
Sana.
Kila kitu, vinywaji vya kutosha kwa wale
Mbona kama hiyo
Mimi sina
ambao wana kiu.
shughuli ni kubwa alafu mchango ni kidogo?
mashaka na wewe. Kwa sababu kama tulikuwa pale Kakonko, unaamua tu siku, unatu surprise, hakuna kula donut.
Huyu anajua siku nyingi.
Wewe unamuelewa vizuri, inashushwa pale nyama nini mbuzi.
Kwa hivyo vitu vinawezekana.
Mwalimu, mbona hiyo 80,000 kidogo sana? Yaani ingekuwa kama kwenye laki na kitu hivi.
Ngoja nikwambie,
Sasa kwa sababu ni mwezi mtukufu, ni sehemu ya sadaka pia. Huwezi jua.
ngoja nikwambie aina ya kuku watakaokutana nao
Kwaresma
Ehe.
washiriki ni kuku ya kienyeji kabisa, na nyingine imechukua mpakani kabisa mwa Tanzania na Rwanda
Hey.
Rwanda wana kuku wazuri wa kienyeji.
kule mpakani kabisa kule. Kwa hiyo watakuwepo
Ukienda kwenye vyakula najua nani mchambuzi wa masuala ya vyakula yule pale.
Mchambuzi wa masuala ya vyakula hilo nimethibitisha. Jamani, Rwanda wana kuku wazuri. Kama kuku wametoka mpakani, basi.
Shilingi 80,000 eh?
kwao, watafurahia. Supu ya mbuzi itakuwepo.
Watu wawili ni 80,000.
Unajua tuko Mwanza na kuna wageni watatoka maeneo tofauti tofauti, lazima watakutana na samaki.
Samaki sato sangara pale.
Wakutana na samaki ya.
Asili ya Mwanza ni sato sangara, watakutana nazo.
Samaki.
Kuna watu watatoka Dodoma, kuna watu watatoka Kigoma, kuna watu
Okay.
Ndio.
watatoka Dar, watakuwepo.
Watakuwepo. Sawa sawa.
Na kuna jamaa wangu mmoja anaitwa Dr. Almasi atakuwepo. Dr. Almasi ni mwigizaji kama unamfahamu, the baddest daddy anaenda nayo.
Okay.
Nimwambia njoo Mwanza ule sato.
Kabisa. Asiishie tu kwenda pale sijui kupiga naye picha.
Yeah.
Unajua kuna watu wanaenda tu kupiga naye picha pale ule samaki.
Uje umle live.
Unakula samaki alafu kesho unaenda kupiga picha.
Na mapartner unaona mle watu walivyopendeza. Sasa usije peke yako, usije ukatamani wa mwenzako bwana.
Lakini kutakuwa na tuzo kwa mapartners wazuri watakao ipo kamati. Yaani wewe utakapoingia tu mle ndani na partner wako, kuna watu wanakuobserve toka mwanzoni.
Wanaona.
Kwa hiyo mwisho wa siku kutakuwa na mapartners bora waliopendeza mule ndani, walioifurahia siku, tuzo lazima wataipata.
Tuzo yangu hiyo. Tuzo yangu shaipata.
Sababu kuna watu wanaweza wakawa wamekuja alafu
Siku hiyo nakuja na suti niliyovaa siku ya harusi.
Afu wamenuna, afu kila mmoja yuko na simu yake, yuko busy
wamenuniana mwanzo mwisho. Yuko na simu yake kwenye
Tuzo yangu hiyo.
sasa.
magrupu ya WhatsApp.
Alafu mimi na Mage tunaacha simu nyumbani.
Sina wasiwasi na BJ. Na Mage, sina wasiwasi naye.
Sasa upeo umepata mkono. Nilijua tu. Yaani sema kwenye hizi sifa hizi.
Sema sasa wakikupa wao watasema wamekupendelea.
Kwenye hizi sifa hizi kuna mbona sifa nyingi hizo za Mage.
Za Mage? Sasa mimi sina, huwa nawaona pale. Wewe, yani wewe ukiwa na Mage umeisha. Kwa hiyo huwa naelewa kabisa.
Huwa anatulia kama nini?
Wewe unatulia kama maji ya mtungi. Sijui unaelewa.
Alafu kama hayupo.
Unahangaika. Hutulii.
Ila paka anatumwa tu. Wachawi watu. Mwalimu.
Ndio.
Na kwa mfano kuna mtu mwingine ambaye anataka kuja tu, labda hana partner, anaruhusiwa kuja kujifunza kwa wengine.
Wa kwanza ni mimi hapa.
Anaruhusiwa kabisa.
Wa kwanza ni mimi.
Ni kiingilio naye ni shilingi ngapi?
Yeye
Wewe usiende.
Mimi naenda lazima.
atachangia kiwango kidogo tu cha shilingi 40,000. Kidogo tu ili kumwezesha kumhamasisha na yeye siku moja awe
40,000. Aje ajifunze na aone wivu.
Naone hivi.
na mwenzake. Na inawezekana mule wakaja wawili ambao au watatu ambao hawana, alafu wakafahamiana pale na ukawa mwanzo. Inaruhusiwa pia.
Lakini pia ndugu zetu Waislamu akapata mwenzake tena mwingine.
Yes. Ila kwa Wakristo hapana.
Kwani kazuia?
Kwa Wakristo
Sisi hapana.
Yes, kwa
hamna.
Sisi hapana.
Waislamu sawa, kwa sababu dini.
Ni mmoja tu mpaka kifo kiwaue.
Yes, yes.
Lakini kwa wenzetu jamani, unaweza ukaja na biashara ukamwona Bi Hadija pale mashallah.
Mpaka Mungu aingilie kati.
Yes.
Ukafanya maamuzi.
Kabisa.
Suna si inaruhusiwa?
Inaruhusiwa, inaruhusiwa.
Si mbaya sana. Kwa hiyo jambo litaanza saa 1.
Jambo litaanza saa 1 mapema, na kama nilivyotangulia kusema, ukifika tu hautabaki kumsubiri mtu mwingine.
Okay.
No.
Yaani ukifika wewe unaendelea, kwa
Okay, unaendelea
Unaendelea
sababu si umekuja na
na hiyo nzuri.
unahudumiwa.
mwenzio, kwa hatutakuwa tunamsubiri mtu.
Oh, ili tusubiri si Hiyo nimeipenda.
Ndio.
Yaani sisi tukifika tunaanza,
Hiyo nimeipenda. Hiyo nimeipenda.
Kazi inaanza.
kazi inaanza.
Ngoja kwanza watu waje ukumbini.
Hamna.
Hata watatu watapata burudani inachostahili.
Very good. Very good.
Kwa hiyo why uenjoy zaidi? Ni
Na
Nimeipenda sana.
sawa sawa na kupanda daladala mapema mwanzo wa safari. Unatoka zako Nyashishi alafu unaenda airport.
Ndio.
Kwa hiyo usisubiri kupandia katikati, wewe unapanda kwa mwanzo na safari inaendelea.
Usisubiri kupandia katikati. Ukishuka wewe atapanda mwingine.
Yes.
Lakini ambacho ameniambia mwalimu za moyoni hapa ni kwamba lengo ni kuweza kujenga familia bora, kuweza kupunguza migogoro ndani
Ya, sahihi.
Yeah.
ya ndoa na kujifunza pia kuifanya Tanzania iendelee kuwa Kwa sababu ukihubiri upendo, umehubiri kila kitu.
Kujifunza pia, wenzenu wanafanya nini? Mm.
Upendo ndio kila kitu.
Yes.
Ndio.
Na tunapotaka maendeleo hatuwezi kuwa na maendeleo kama huku chini kwenye familia watu wamenuniana.
Hakujajengwa vizuri.
Kwa hiyo hilo ndo mwalimu hapa ameliweka mbele na liweze kufanikiwa. Sisi tutakuwepo pale, si ndio?
Mimi nitakuwepo na wewe na Mage mtakuwepo. Kwa sababu ukisema sisi, Mage hapa yupo anatutazama, asema Mungu wangu.
Au Mage anaweza akasema nendeni basi mkaniwakilishe.
Amna, hawezi.
Na sitafurahi kama na nimeshasikia Mage nitamtafuta.
Mage hawezi. Tamtafuta
Shughuli kubwa, shughuli imeshapata upele, umeshapata mkunaji hapa.
mpaka umpate. Mimi nitakuja.
Mage lazima nimtafute kwa namna yoyote,
Na Mage atatafutwa
Kia nani? Paka anatumwa.
apewe haki yake siku hiyo.
mpaka aje.
Paka anatumwa tu. Mwalimu, tupatie mawasiliano basi. Unajua kuna mtu yupo maeneo mbalimbali anatamani kushiriki jambo hilo na pengine anataka labda kupiga simu.
Mm.
Unaona wananipigia simu lakini mimi siwezi kupokea.
Mm.
Lakini labda uwapatie mawasiliano yako wewe, wakupigie simu kama wanahitaji kushiriki,
Mm.
Yeah.
wanahitaji ushauri, wanahitaji maelekezo, wayapate kutoka kwako. Lilian na mimi sitawadanganya.
Mm.
Nakushukuru sana ndugu yangu Bernard. Namba yangu ya simu ni 0754 63 61 33. 0754 63 61 33.
Ndio.
Sasa mtazamaji, namruhusu ahitaji kwa mara nyingine, lakini sasa hii ni kwa niaba ya sisi Wasukuma.
Na ningeshangaa.
Kwa niaba ya sisi Wasukuma, unajua sisi Wasukuma bwana tuna akili nyingi sana yani.
0
Kwa hiyo inabidi turudie rudie mara nyingi ili mtu ajue. Hii rudie tena.
Na ndio Mwanza ya Wasukuma.
Nimependa hiyo 07 ndio.
0754 63 61 33.
Okay. Sasa mtazamaji, na mimi nirudie, wewe kama unahitaji kuwasiliana na mwalimu, bahati nzuri ana jina zuri sana, Mwalimu Zamoyoni, Zamoyoni Mogella.
Zamoyoni William Uzale. Kwenye mitandao ya kijamii unampata kwa jina hilo
Yeah.
Hilo hilo Mitandao ya
hilo.
Yeah, lakini pia utakutana na Professor
kijamii pia.
Mm.
MC. Hayo yote nayatumia kwenye mitandao ya
Yote yanatumika.
Kwa hiyo Professor MC lakini pia Zamoyoni.
kijamii. Professor MC. Yeah, ukitumia hayo yote unanipata.
Sawa, basi mpigie simu, namba yake ni 0754 63 61 33 0.
Na zimeanza kupiga hapa.
Na zimeanza kupigwa. Jamani, kwa wale ambao wanatamani kumuona BJ na Mage hiyo siku atamuona.
So unataka au kushiriki hilo jambo?
Kwa wale ambao wanatamani kuniona mimi Lilian Ruguga, nitakuwepo. Nitakuwepo na nani? Nyinyi mtajua huko huko.
Na Dula atakuwepo na nani?
Dula atakuwepo.
Sema Dula.
Atakuwepo na nani? Mtamuona.
Na vile vile Lucy naye atakuwa na mtu pale.
Atakuwepo. Atakuwepo na nani? Mtamuona.
Tutajua siku hiyo. Paul Masai naye hivyo hivyo.
Atakuwepo. Timu nzima TUONGEE ASUBUHI tutakuwa pale.
Ana pia hivyo hivyo. Sema Ana.
Mm.
Sijui atakuja na nani. Namba ya mwalimu hapa nirejee tena kwa mara ya mwisho ni 0754 63 61 33. Mpigie simu uweze kuwasiliana naye. Sawa? Mwalimu, kuna la ziada wakati tukihitimisha, na tutakuwa na mjadala mwingine hapo baadaye, lakini pia tuangalia kwenye magazeti kwa ufupi na kwenye michezo na burudani. Karibu la mwisho pengine.
La mwisho kwanza niwapongeze kwa kipindi kizuri.
Ndio.
Nikupongeze kakaangu Bernard, nipongeze
Asante sana.
Nashukuru sana.
mwanafunzi wangu Lilian. Nimefurahi sana leo, hata walimu wako huko wanaangalia wana mambo mengine.
Asante. Wanasema
Nimefurahi.
mambo yamekuwa mambo.
Tuna kipindi kizuri. Nimekuwa mfuatiliaji wa kipindi hiki.
Mm.
Tunashukuru sana.
Mnaigusa jamii moja kwa moja.
Ndio.
Na hapa ni Mwanza.
Ndio.
Mm.
Na tunapozungumza icon ya Mwanza,
Ndio.
Mm. Mm.
hawezi kuacha kutaja Star TV.
Kabisa.
Hawezi kuacha kutaja RFA.
Kabisa.
Ndio media ambayo imefanya kazi kubwa sana kuitangaza Mwanza, kwa sababu ndio mahali inapopatikana chimbuko, lakini Tanzania kwa ujumla na
Yeah. Yeah. Ndio.
Mm.
vipindi vizuri, lakini pia kipindi hiki cha TUONGEE ASUBUHI ni kipindi kizuri sana.
Mm.
Kwa mimi hilo la kwanza ni wapongeze kwa kazi kubwa mnayoifanya.
Sisi ndio wana Mwanza jamani.
Tunashukuru sana.
Shukrani sana.
Mnaibrandi Mwanza, mnaibrandi Tanzania. Kwa hiyo niwatie shime, muendelee kwa ajili ya jambo hili.
Tunashukuru sana.
Lakini jambo la pili ambalo natamani kulisema ni waombe wakazi wa Mwanza.
Ndio. Ndio.
Mm.
Jambo hili litakuwa jipya kidogo kwao.
Yeah.
Yawezekana hawakuwahi kukutana nao.
Yani, hata mimi sijakutana nalo. Kwa hiyo ndio itakuwa mara yangu ya kwanza.
Ninaomba kwa nguvu zote waje. Alafu wakimaliza saa 4 saa 5 ile nitawaruhusu kunidai kama hawatafurahia jambo husika.
Mm.
Very good.
We,
Nimependa hiyo.
Nitawaruhusu kabisa.
mimi sina mashaka.
Ila najua itakuwa jambo zuri kwa watu wasikose kabisa kufika, watafurahia.
Sina mashaka.
Limeandaliwa Sasa ni karibia mwaka, kwa
Okay.
Ya, ni kweli.
hiyo waje na nafikiri watafurahia.
Kabisa.
Winterfall Ijumaa
Winterfell. Yes.
Saka.
kuanzia saa 1 kamili usiku ni tarehe 27 Ijumaa hiyo. Kwa hiyo shilingi 80,000 wawili, shilingi 40,000 mmoja. Partners,
Part.
partner part. Ndio jambo ambalo litafanyika.
Yes.
Tunakushukuru sana mwalimu.
Nakushukuru sana, asante sana,
Wakati mwingine tutakualika hapa
Karibu tena.
asante sana, asante sana.
kwa jambo mengine.